E bwana, safi, ikiwa ni siku nyingine tena, na hii ni Bongo Touch, sehemu safi kabisa kupata mastori yote yanayotrendi ndani na nje mipaka ya Tanzania. Mimi naitwa Eva Sebastian, ambaye tuko nami kuanzia mwanzo mpaka tamati. Na labda na tuko na sana anafanya vizuri kwenye muziki wa Bongo Flava, si mwingine ila ni Konde Boy Harmonize all the way from Makondeni, ambako kuna stories zilizogea kila kona ya jiji na baadaye ni kuwa saa huyu hapa amejengua kutoka WCB. Tetesi za kutoka WCB ni baada ya kufanya mambo yake binafsi, kutangaza lebo yake ya Konde Gang, na ambako amekuwa akipokea pesa za mafungu sawa na wasanii wenzake, kitu ambacho yeye hakitaki. Lakini kitu kinachoaminisha watu zaidi kutoka WCB ni pale ambako hakutokea kwenye uzinduzi wa Wasafi Festival mkoani Kagera. Meneja wa Harmonize anayekwenda kwa jina la Mjerumani amekanusha kauli ya Harmonize kutoka WCB na kusema kuwa hakuna kitu kama hicho hapo na Harmonize bado ni msanii kutoka Wasafi. Anaendelea kuongelea swala zima la Konde Gang na kusema kuwa ndani ya WCB msanii anaruhusiwa kutengeneza timu yake na watu wake, mfano Lavalava ana Bite Gang, ukienda Rayvanny na Mbosso hivyo hivyo na watu wao na timu yao kubwa tu.
Lakini pia Diamond Platnumz ambaye ni CEO wa WCB Wasafi, ambaye mara kwanza kabisa yeye ndio alimpeleka ndani ya WCB Wasafi na kumsaini msanii huyo Harmonize Konde Boy, akazungumza pia kuhusiana na issue ya msanii wake huyo Harmonize kujitoa ndani ya record label hiyo ya WCB Wasafi. Diamond Platnumz alipoulizwa mara nyingi kuhusiana na issue ya Harmonize kujitoa ndani ya record label ya WCB Wasafi, alizungumza akasema kwamba kama msanii akitaka kuondoka ni sawa aondoke, kwa sababu bado WCB tuna kazi kubwa ya kuweza kuwasapoti vijana wengine. Kuna vipaji vipo mtaani vinahitajika kusapotiwa. Kwa hiyo kama msanii ameona kwamba imetosha, amekuwa mkubwa, akataka kuondoka, ni sawa tu akiondoka. Lakini kitu ambacho ameongezea akasema kwamba sisi WCB tupo kwa ajili ya kuwasaidia watu wengi sana. Anasema kwamba mfano sio Harmonize tu anakuwa labda na kikundi ambacho kinamsupport. Anasema wasanii wengine pale unakuta wana watu ambao wamewaajiri. Mfano Rayvanny kuna watu wake ambao wamewaajiri, Lavalava pamoja na Mbosso unakuta kuna watu ambao wamewaajiri. Harmonize pia ana watu zaidi ya 27 ambao kwenye kikundi cha Konde Gang ambao amewaajiri na anawalipa mshahara. Anasema sisi WCB kazi yetu ni kuweza kufanya kuhakikisha kwamba tunasaidia kuweza kutoa ajira kwa vijana wengine ili pia tuwe tumesaidia jamii ya Watanzania. Diamond Platnumz alizungumza kitu hicho hapo alipokuwa kwenye Wasafifestival kule pande za Dodoma pamoja na Tabora. Lakini alipozungumza pia issue nyingine ya kuhusu msanii mwingine, mfano kama Rayvanny, akasema pia kitu hicho kinatokea, watu wanazungumza tu kwamba Rayvanny anataka kuondoka. Mwanzo walikuwa wanasema hivyo, lakini akasema kwamba sasa hivi wanasema Harmonize anataka kujitoa. Lakini inaonekana kwamba kuna ukweli katika hili, kwa sababu hii issue inaonekana imekuwa serious sana. Manager wa WCB Wasafi Mkubwa Fella alizungumza na kuandika mengi kwenye ukurasa wake wa Instagram. Haikueleweka kwa nini aliweza kuandika ujumbe ule mrefu sana kiasi kile, maanake iliaminika kwamba kweli huyo manager kama amefanikiwa kuzungumza kitu kama hiki, yawezekana pia kuna ukweli kwamba kweli anataka kujitoa ndani ya record label hiyo, Harmonize anataka kujitoa ndani ya record label hiyo ya WCB Wasafi. Alipozungumza Mkubwa Fella, alipoandika kwenye ukurasa wake wa Instagram ujumbe mzito, kikubwa alichokazia ni kwamba kuna watu pia naona wanamtia tamaa mwanangu Konde Boy. Akasema, mwanangu Konde Boy, kama ukitaka kuondoka ni vema, lakini fanya kama kuniaga, fanya kutuuage, maanake pia mimi siwezi kukosa kitu cha kukushauri ili kwamba huko na kwenda pia uweze kufanya vizuri. Akasema lakini angalia sana, kwa sababu hawa ambao sasa hivi wanakushauri wewe uweze kujitoa ndani ya record label ya WCB Wasafi, kipindi cha nyuma pia waliweza kufanya hicho kitu kwa Diamond Platnumz. Anasema pia lengo lao sio nzuri, kwa sababu wamejiandaa kuweza kufanya kununua vyombo vya media, kwa wako tayari kwa ajili ya kuweza kuanzisha media. Anasema majina yao yako Italy, lakini wanafanya harakati za kuanzisha media ndani ya Bongo Tanzania. Hajawataja kwa majina ni watu gani ambao wako Italy ambao wanafanya kumrubuni msanii huyu wa muziki wa Bongo Flava Harmonize ili aweze kujitoa ndani ya record label hiyo ya WCB Wasafi. Akaongezea na kusema kipindi cha nyuma kidogo ilitokea kwa Diamond Platnumz, wao walifanya kuongea mengi na Diamond, lakini kikubwa walikuwa wanafanya kuhakikisha kwamba kweli Diamond Platnumz anaachana na management yetu, yani Mkubwa Fella, Sallam SK pamoja na Babu Tale, ili aweze kuwa anafanya kazi na wao. Kwa akasema watu hao sio wazuri. Diamond walimwahidi kwamba kama ataachana na wao basi wangempa dola za Kimarekani 100,000, yani ni sawa na milioni zaidi ya milioni 220 za Kitanzania. Lakini Diamond Platnumz akakataa kufanya nao kazi na akabaki na management yake. Ndio maana mpaka sasa hivi Diamond yuko sehemu ambako yuko. Maswali yamekuwa ni mengi sana, kwa nini Mkubwa Fella alizungumza maneno hayo? Kama kweli Harmonize hakuna tetesi za kuondoka, kama kweli kuna ukweli kwamba Harmonize hajitoe ndani ya record label ya WCB, Diamond akawa amekataa kufanya nao kazi kama hivyo. Sasa maswali ni kwamba kwa Kwa nini manager wa WCB Wasafi Mkubwa Fella azungumze maneno kama hayo, kama kweli msanii huyu wa muziki wa Bongo Flava Harmonize hataki kujitoa ndani ya record label hiyo ya WCB Wasafi? Kikubwa ambacho tumekichunguza ni kwamba Harmonize sasa hivi amekuwa mbali sana na Diamond Platnumz, na watu wanasema kwamba kipindi mfano kile cha 707, kama utakumbuka kwenye birthday ya Tanasha Donna pamoja na mwanadada birthday ya Tanasha Donna pamoja na birthday ya mama yake mzazi Diamond Platnumz, yani Mama Dangote, ilikuwa ni siku ya tarehe 7 mwezi wa 7. Ilikuwa ni siku ya sherehe hiyo ambayo ilifanyika pale ndani ya Mlimani City, lakini baadaye pia wasanii wengi walionekana wa WCB pale, lakini kikubwa ni kwamba Harmonize alikuwa msanii wa mwisho sana kuingia pale. Kwa harakati za haraka, mmoja kati ya Mbeya na mtu wetu wa karibu sana ambaye anaishi maeneo ya Mbezi Beach jijini Dar es Salaam alitutonya na kutuambia kwamba kitu gani kilikuwa kinatokea wakati Harmonize alikuwa hajatokea kwenye show ile pale ndani ya Mlimani City pale kwenye birthday ya mtu mzima mwenyewe Diamond ya baby mama wa Diamond Platnumz, Tanasha Donna pamoja na Mama Dangote. Akatuambia kwamba alionekana Harmonize pamoja na kikundi chake cha Konde Gang wakiwa wengi kweli, walikuwa wanacheza pool table nyumbani kabisa kwa Harmonize maeneo ya Mbezi Beach jijini Dar es Salaam. Lakini pia Harmonize alionekana kwa kuimba wimbo moja hivi wa Alikiba unaitwa Rafiki Yangu. Kama utaweza kufanikiwa kuona huu wimbo, unaweza kutafuta, ni wimbo wa zamani sana, lakini pia YouTube upo. Alikuwa anaimba sana ule wimbo na kweli wakiwa wanauitikia vizuri sana. Design kama Harmonize, kama kuna project fulani ambayo anaiandaa ambayo inafanana na ule wimbo wa Harmonize, au ni basi tu Harmonize ana mapenzi ya dhati na msanii huyu wa muziki wa Bongo Flava, namzungumzia Alikiba. Sasa hii ni nyepesi ambayo nimekusogezea ambayo huwezi kuipata sehemu nyingine kabisa ila hapa. Hiyo ni nyepesi ambayo tumepata kwa wambea ambao hawapo kwenye media. Sasa haya ndio mambo ambayo nimekusogezea, lakini kujaribu kuchunguza pia jinsi ambavyo kikundi cha Konde Gang imezungumziwa na manager wa WCB wa Harmonize anayejulikana kwa jina la Mjerumani, utaelewa kabisa kwamba kumbe kuna kitu fulani ambacho kipo. Manager akazungumza kweli kwa kujiamini, akazungumza kweli kwa kujiamini. Kikubwa ambacho amekizungumza, amesema kwamba Harmonize ni msanii mkubwa kweli na amekuwa mkubwa sana. Ikitokea nafasi ya kujitenga ni kitu kizuri tu kwa sababu amekuwa mkubwa sana. Akahusisha na jinsi ambavyo imekuwa kwa kikundi cha Young Money cha Marekani kule ambako walikuwepo, ni kikundi cha mziki ambacho kinamilikiwa na msanii Lil Wayne, ambako pia ndani yake alikuwa amemsajili msanii kama Drake pamoja na msanii kama Nicki Minaj. Akasema baadaye wasanii hao walivyokuwa wakubwa, nao pia wakaja kuanzisha lebo yao mfano kama Cash Money. Kwa hiyo maana yake mwisho wa siku Harmonize inabidi aondoke ndani ya record label ya WCB Wasafi, kwa sababu kisheria Harmonize anapokuwa ndani ya record label hiyo ya WCB Wasafi haruhusiwi kumanage label nyingine, yani hatakiwi kuwa na lebo nyingine ya muziki. Kwa hiyo inabidi kama yuko WCB awe na lebo yake mwenyewe, lakini kama akiona amekuwa mkubwa sana basi anaweza kaondoka. Lakini kikubwa ambacho watu wanakuwa wanakizungumza sana, wanasema Harmonize ukijitoa WCB mimi sikusupport tena, mimi nitakuachana, nitaacha kufuatilia wewe hata Instagram. Watu wengine wanasema kwamba labda ukiondoka utakuwa fukara. Nikwambie tu kwamba manager Mjerumani, manager wa Harmonize akazungumza na kusema kwamba kama ni pesa Harmonize anayo, kama ni nyimbo za kutosha Harmonize anayo, kama ni uwezo Harmonize anao. Kwa kitu kikubwa ni kwamba akiondoka WCB ni sawa pia aweze kuendelea, watu tu waendelee kumsupport, lakini akasema kwamba sasa hivi, lakini kweli ni kwamba sasa hivi hajajitoa WCB, lakini dalili zinaonekana mpaka manager anakuja kuzungumza maneno hayo, unaweza ukajua kabisa kwamba kuna kitu ambacho kipo ambacho unaweza kukigundua kabisa kweli huyu msanii anataka kuondoka ndani ya record label hiyo ya WCB Wasafi. Maana inaonekana ni kitu ambacho kweli kilikuwa kimeandaliwa, lakini kwa vile tension ambayo imekuwepo kwenye mitandao ya kijamii na mitazamo tofauti ya mashabiki, ndio anaweza kuachana labda kuondoka ndani ya record label hiyo ya WCB Wasafi kwa muda, lakini mwisho wa siku lazima atakuja kuondoka. Kikubwa ambacho inabidi Harmonize akifanye ni kwamba aandae mazingira mazuri ya kuweza kufanya kazi na wasanii hawa wa WCB Wasafi, na ili kweli Harmonize awe msanii mkubwa zaidi, cha msingi ni kwamba aweze kushirikiana na WCB Wasafi.
Inategemeana kama Diamond Platnumz atamkana Harmonize baada ya kujitoa kwenye record label yake ya WCB Wasafi, basi kweli kuna changamoto kubwa sana hapo na kutakuwa na upinzani mkubwa sana. Na ukumbuke kwamba kuna timu ambazo zinaonekana sasa hivi zipo kwenye mitandao ya kijamii ambazo zina support, yani kuna timu ambazo zina support mziki wa Bongo Flava. Kuna wasanii ambao wanakuta wanamsupport Diamond Platnumz ambao ni timu yote ya WCB, lakini pia kuna wasanii ambao unakuta wanasupport kikundi cha Rockstar 4000, nikizungumzia kikundi kile ambacho kinafanya poa sana pia. Kwa hiyo kuna pande mbili sana, lakini mwisho wa siku lazima ujue kabisa kwamba kile ambacho mashabiki wanakiongelea inawezekana ikiwa na ukweli. Kama Harmonize akijitoa WCB na akawa na mashabiki zake ambao wanamfuatilia sana na wanamkubali kweli kwa kazi yake, basi kunakuwa na timu nyingine ya tatu itakuwa ni Harmonize pamoja na timu nyingine ya Alikiba pamoja na timu nyingine ya Diamond Platnumz. Hapo basi inaonekana kabisa dalili zipo, msanii Alikiba labda anaweza akafunikwa kwa sababu kutakuwa na mafahali watatu kwenye zizi moja la Bongo Flava. Wewe unaona vipi? Alikiba anaweza ka survive wakati Harmonize anapambana na Diamond Platnumz? Maana ni kikubwa na mziki ambao unakuta unapendwa sana wa Harmonize unafanana na wa Diamond Platnumz.